Uliopo kati ya kitanda chako na kufanikiwa kwako. Je, wajua kuwa kitanda ni lango mojawapo la kukupeleka katika maisha yale Mungu alokusudia? Na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Zaburi. Zaburi mlango wa 4 na mstari wetu mama ni mstari ule wa 4, ambako neno linasema muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza maana ya kitanda. Sitamani kurudia, kama ni mara ya kwanza ni kuombe uingie YouTube channel, utakuta kipindi kuanzia Jumatatu mpaka jana unaweza ukasikiliza, na kipindi kile cha maombi ya asubuhi, na utaweza kupata maarifa. Kama ambavyo nimesema, kitanda ni mahali ambako pa kujipumzisha. Inaweza ikawa ni kitanda kile cha fani cha samani unayojua, au ni mahali ambapo mtu anajilaza. Hicho ni kitanda, ni malazi. Tuliangalia namna ambavyo Mungu anaweza kukusemesha kupitia kitanda chako unapokuwa katika hali ya utulivu. Lakini pia tukasema ya kwamba kuna connection kubwa kati ya usafi wa kitanda chako na Mungu kusema na wewe. Tulisema kuna maana ya kiroho ya kitanda na maana ya kimwili. Nikamwambia kiroho, kitanda chako ni nafsi, ni mahali ambako unapokuwa na utulivu, unapokuwa umepumzika, unaweza ukazalisha mambo makubwa. Ukiwa umetulia, unaweza ukatafakari na ukaisikia sauti ya Bwana. Lakini pia Mungu anaweza akakuonyesha maono, anaweza akakuonyesha vitu mbalimbali kupitia nafsi iliyotulia. Kwa hiyo anaposema mtafakari na kutulia, ni lazima tulijifunza tujizoeshe nafsi zetu kuzitafakari, kutulia na kutafakari. Tusio watu wa kukurupuka tu. Watu wengi tunakosa utulivu. Watu wengi hatuna utaratibu wa kutulia. Hatuna utaratibu wa kujiwekea strictly kwamba kila siku ni lazima niwe na muda wa utulivu wa kutulia tu, lakini pia niwe na muda wa utulivu wa kutafakari neno la Mungu. Ukishaamua kuishi maisha ya Kristo, ni lazima kila siku uwe na muda wa kusoma neno. Ule muda wa kusoma, unasoma na kutulia na kutafakari. Kwa nini mtu unaweza ukashangaa ukasema mbona watu wengine wanasoma Biblia wanapata ufunuo mimi sipati? Do you meditate or you read the Bible like you are reading the magazine, the newspaper? Joshua aliambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapostawi sana katika njia yako. Ni lazima kila siku mtu wa Mungu uishi maisha ya kiagano na Mungu. Live covenant life. Kwamba covenant life ikoje? Kila siku muda fulani nitatenga muda na Bwana. Kuna maombi haya unayoyafuatilia ya asubuhi tunayoomba pamoja, yasitoshe, tafuta tena muda kama lisali moja. Mtu ataniambia niko busy. Chukua masaa 24, masaa 24, masaa mangapi unampa Mungu? Tukisema masaa 24, 10% ya masaa 24 ni masaa mangapi? Halo? Halo? Inaweza ikaenda kwenye masaa mawili na kitu. Okay, hiyo ni 10. Lakini huyu ni mtu ambaye ameamua mimi nitampa Mungu masaa 10% ya muda wangu. Lakini kumbuka muda wote ni wa Bwana, muda wote ni wa Bwana. Kwa hiyo jizoeze kila mara kutuliza nafsi yako kwa kusoma neno na kulitafakari. Lakini pia kutulia tu, ili ile idea Mungu anaidondosha kwenye moyo wako, sauti Mungu anaidondosha kwenye moyo wako, iweze kuzaa kitu ambacho ukikileta sasa kwenye ulimwengu wa mwili kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi ambayo tunayafanya yanatakiwa yaanze ndani ya mioyo, yachakatwe, alafu yatoke. Sasa vitu haviwezi kuchakatwa pasipokuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano mmoja. Niliwahi kukutana na daktari mmoja, alikuwa anadili na couple moja ambao walichelewa kupata mtoto. Sasa wamechelewa kupata mtoto, kila wakienda for check up wanaonekana hawana shida. Hawana shida, lakini kwa nini hawapati mtoto? Kumbe kile kipindi ambacho walikuwa wanafuatilia na kufuatilia wakawa na stress. Wakawa hawana utulivu.
Kwa hiyo walivyokuwa hawana utulivu, mimba haitungwi mahali pasipo na utulivu. Kuna mtu atasema mbona kuna watu wanakutana tu fasta na wanapata mimba. Lakini wanakuwa wamerelax. Hello. Wewe anza tu sasa natafuta mtoto afu usitulie kama utampata. Watoto wanatoka kwa Mungu lakini wanashuka kukiwa na utulivu. Sasa yule daktari alivyoona wale watu hawaeleweki, siku hiyo akamwambia sasa nakuja nawafanyia kipimo cha mwisho. Alivyofanya akamwambia nimegundua kitu kimoja. Yaani nyie kulingana na jinsi mlivyo, damu zenu zilivyo, hamwezi kupata mtoto kabisa. Akamwambia yule mwanaume, akamwambia na yule dada. Kwa hiyo walivyoondoka pale ndio waliumia, lakini wakafika mahali wakaona kwamba okay, sisi hatuwezi kupata mtoto, kwa hiyo hatuji stress tena. Baada ya miezi miwili walipata mtoto. Kwa sababu gani? Mind zao zilisettle kwamba sisi sasa hivi hatutapata tena mtoto. Wakatulia. Walipotulia walipata mtoto. Kwa hiyo vitu vyote vinazaliwa out of utulivu. Na utulivu unafanyika kwenye nini? Kitanda chako ambacho ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo natamani tuangalie kidogo leo tunapomalizia, ni somo refu lakini Roho Mtakatifu atakupa tena neema ya kuweza kupata ufunuo wewe in person. Jana tuliangalia tukasema tambua kwa mambo mazuri au mabaya huzalishwa kupitia mawazo ya mtu hapo kitandani mwake. Na tuliweza kusoma kitabu cha Zaburi na cha Esther na Isaya. Leo natamani tuangalie Mika 2:1-2. Kuna mawazo mazuri na mawazo mabaya. Leo tunaangalia mawazo mabaya. Kwenye Mika 2, Mika mlango ule wa pili. Na lengo hasa ni nini? Ni ili uweze kujua namna ya kutembea na kudili na kitanda chako physical na cha rohoni, ili uweze kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia. Mika 2 mstari wa kwanza na wa pili neno linasema, ole wao wakusudiao maovu, mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Nao utamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia. Nao huzichukua, nao humwonea mtu na nyumba yake, na mtu na urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mika nabii, ole wao wakusudiao maovu na kutenda mabaya vitandani. Tumesoma kwenye Zaburi ya 4 mstari ule anasema, muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini na kutulia vitandani mwenu. Sasa nachotaka uone hapa ni nini? Mungu anapotaka utafakari na kutulia kitandani mwako, kuna watu wengine ambao vitandani mwao wanawaza maovu, na neno linatuambia kwamba wanawaza maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Nikakwambia juzi wakati tunasoma kwa habari ya Ibrania 13:4 ya kwamba ndoa anaheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Nikakwambia mtu haanzi kuchafua malazi, haanzi kuwaza uzinzi, haanzi kuzini kabla hajawaza moyoni. Na ubaya wote haufanyiki kabla mtu hajawaza. Okay, ninachotaka uone hapa ni nini? Wakati wewe umelala au unaendelea na maisha yako, huwa wako watu ambao wanakusudia katika nia zao na vitanda vyao kukuangamiza. Hivyo jifunze kulinda nafsi yako pindi ulalapo na kuyaamuru mapambazuko yako pindi unapoamka. Halo. Nasema Lydia, unasema nini? Nasema hivi. Anasema ole wao watu ambao wanakusudia mambo maovu na kutenda mabaya vitandani. Yaani mtu anaenda kulala lakini anawaza kesho nikifika ofisini nitahakikisha yule dada ameachishwa kazi. Halo. Mwingine yuko, nitahakikisha, anang'ata na kidole ng'a, biashara yake imekufa. Akiwa kitandani ametulia. Huwezi kuchakata kitu usipokuwa na utulivu dada. Huwezi kuchakata kitu usipokuwa na utulivu kaka. Most of people were committing things which are destructive. Wanakuwa wametulia. Kama ambavyo unazalisha kitu chema ukiwa umetulia, ndivyo hivyo unazalisha ubaya ukiwa umetulia. Asikwambie eti nimefanya kitu bahati mbaya. Kuna wale wa baba wanaozinizini ovyo akiambiwa anasema shetani alinipitia bahati mbaya. Kabla hujafanya huo uzinzi ulianza kuwa na wazo.
Mtu anakuambia eti watu wanachukuana, ni binti na ni mwanaume na mwanamke, mpaka wanaenda wanafanya uzinzi, wanapata na mtoto, afu anakuambia eti mtoto ni bahati mbaya. Yesu anasema ukimtazama na kumtamani, kwamba nia yako ndani ilishamtamani, umechakata kitu kikatokea. Anasema umeshazini naye kabla hujaenda kumapproach, kabla hujabaka, mtu kabla hajabaka tayari alishafanya uzinzi ndani ya kwamba nitabaka. Anatamani, anaangalia wazo linaingia moyoni mwake, anacommit. Halo, ndio maana tunahitaji kutulia. Sasa nini nataka niseme hapa, watu wa Mungu? Ule wao kusudia maovu, wewe ukiwa unaendelea na shughuli zako, tambua hili raba shaka ndara bakoria. Nini unasema shetani kama simba aungurumai huzunguka akitafuta mtu ameze. Shetani anachokifanya cha kwanza, nilikuambia kila mara, usipambane na watu, pambana na shetani aliyoko ndani yao. Shetani anachofanya cha kwanza huwa anaweka nia ovu ndani ya mtu. Ndio maana kuna siku nilikwambia wakati tunasoma hili somo, kwenye nia au kwenye nafsi ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo shetani akishaweka nia mbovu kwenye mtu, yule mtu anaanza kuichakata ile nia, lile wazo aliloletewa na shetani. Unasema Lydia, unasema nini? Paulo anatambia kwenye nyaraka zake ya kwamba angalieni nachelea. Angalieni tusije tukakosa kuzijua hila za yule mwovu shetani, kama ambavyo alimdanganya Hawa pale bustanini. Anataka nini? Anataka nini Paulo? Tukione kwamba shetani anapanda mawazo mabaya kupitia fikra. Kupitia fikra. Kuna mstari hapa nataka tuangalie kidogo. Mstari ule waraka wa Korinto wa pili mlango wa 11:3 anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilichosema nini? Wanakusudia maovu vitandani mwao. Adui anachokifanya, anaenda anapanda uovu au anapanda fikra mbovu kwenye moyo, kwenye nafsi ya mtu. Yule mtu anaanza kuichakata, anaiprocess, alafu neno linasema kwenye Mika, akiamka asubuhi anaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo nilikwambia na wewe unapopanda kitandani mwako, hakikisha kila siku kabla hujalala una neno linalokaa kwenye nafsi yako litakalolinda neno nafsi yako. Kwa nini? Yesu anasema kwenye Yohana 6:63, kila siku nitarudia mstari kwamba roho ndiyo itiayo uzima, maneno ninayoambia ni roho. Kwa hiyo unapopanda na neno, hata kama kuna mtu anapanda uovu, ule uovu unapotaka kuja kutekelezwa, ukikukuta umefunikwa na neno. Oh, nataka nikwambie kila silaha itakapoanza kuja kwako, itakukuta umejifunika na neno. Una neno limekujaa, na hilo neno litakusaidia wewe kupinga hila za mwovu shetani. Robo shakandarabakoria rika yanda rabakoria. Ngoja nisome kitu kwenye Waefeso 6. Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Anasema katika Waefeso 6 mstari ule wa 17 kuanzia 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambalo ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wako waovu wanaopanga, shetani anawatumia kupanga uovu, afu neno linasema asubuhi huwa wanatekeleza. Kwa hiyo wewe unapokuwa umejawa neno, kwa mfano anasema tuipokee ngao ya imani ambayo tunaweza kuzima mishale ya mwovu shetani. Kwa hiyo unakuwa umejaa neno la Waefeso ambalo linasema imani ya kwamba unaamini kwamba Kristo yuko pamoja na wewe, na kama yuko pamoja na wewe hakuna kitu chochote kinachoweza kukuondoa, hakuna kitu chochote kinachoweza kukuzuru. Kwa hiyo unapokuwa na imani katika Kristo, hata muovu apande hila kwa namna gani kwa maajenti zake, watakapokuja kwako imani yako iko thabiti, kwa sababu una mstari ambao unasema mkiwa na ile ngao ya imani itawazuia Kuzima mishale ya mwovu shetani. Lakini sio hivyo tu, anasema ya kwamba muwe na chapeo ya wokovu. Okay, uwe umeokoka. Lakini cha kingine, upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa roho, neno la Mungu linaweza kukatakata, linaweza kuyeyusha, linaweza kuponda, linaweza kuharibu hila za adui. Unasema Lydia, unasema nini? Soma Waibrania mlango ule wa 4 mstari wa 12. Waibrania mlango ule wa 4 mstari ule wa 12. Neno linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Asante Yesu. Kwa nini nimefurahi? Ni kwamba tuna hazina katika neno la Mungu. Anasema ya kwamba ninapokuambia ukijaa neno kwenye nafsi yako, anasema hilo neno lina uwezo wa kukata kuwili, ya kugawanya nafsi. Kugawanya nafsi maana yake nini? Nimesema nafsi ni kitanda. Wanapokuazia uovu, kama umejaa neno la Mungu, neno la Mungu ni rahisi kureveal kitu watu wanachokuazia wewe. Jana nilikwambia kitu kimoja. Yakobo aliwaambia Lea na Rachel, baba yenu hanitazami kama alivyokuwa ananitazama. Yakobo Labani alikuwa hajamfukuza Yakobo, Labani alikuwa hajamtukana Yakobo, lakini Yakobo was a covenant man, alikuwa ameshawekwa wakfu toka kizazi cha Ibrahim. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anatembelea kwenye agano, alikuwa na uwezo wa kuweza hata kusoma nia ya Labani. Kama neno linagawanya nafsi, wewe ukiwa umejawa neno ambalo ni upanga, una uwezo wa kuzima maovu ambayo yanapangwa kwenye mioyo ya maadui zako kabla hawajaanza kuyatekeleza. Mimi sio mara moja au mara mbili, yani ni mara kadhaa Mungu anaweza akaniletea kwa njia aidha ya ndoto, sana sana ndoto, akaniletea mtu labda ninamwamini, mtu ninayempenda, mtu ambaye yani nilikuwa siamini kama anaweza kawa ananiazia ubaya, ananionyesha huyu yuko hivi, yuko hivi. Ananiambia Lydia, though kwa nje unamuona ni rafiki, though unamuona yuko vizuri na wewe, lakini ndani yuko hivi. Halo. Siku moja nikasema ngoja niombe kwa habari ya watu wanaonizunguka. Nimeomba, nimemaliza, nimelala. Tena nilikuwa nimeenda mbali kidogo kwenye personal prayer retreat. Kwa nimelala. Nikaanza kuletewa sasa wale watu ambao mimi nilikuwa najua ndio watu ambao yani wakuomba ushauri, watu ambao nawaheshimu, wengine ni watu wazima. Afu nikaonyeshwa jinsi the way wanavyoniwazia. Nikaonyeshwa mwingine unaona kama nilinyati, mwingine ni kama yani ana hasira na wewe, mwingine ni kama chui. Kwa nini? Anasema neno la Mungu li hai. Akisema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Alafu anasema kwa sala zote mkikesha na kuomba. Unajua kabisa ili niweze kudili na watu wanaoniwazia mabaya, ni neno linaniambia ni lazima niombe. Kwa hiyo nitaomba masaa yote. Unaniambia siwezi kuomba masaa yote kwa sababu nina kazi. Sikia, roho anaitakiwa kukaa, roho aliyeko ndani yako ndo anatakiwa aombe. Hujawahi kuona unaweza ukaenda ukaa mahali lakini ndani unanena kwa lugha, ndani unanena kwa lugha, ndani unanena kwa lugha. Kwa nini? Hivi vitu vinatusaidia kutambua hata nia za maadui zetu wanaotuwazia mabaya. Unapoenda kulala usilale kama nyumbu na farasi. Jana kuna mahali nilituma klipu. Ndugu wangu mmoja akaniambia, nikamwambia usilale kama nyumbu na farasi bila kusema neno la Mungu. Nikamwambia, akawa anacheka akasema kwa kweli nimekuwa nyumbu lakini umenichekesha. Nikamwambia soma Zaburi ya 32 mstari wa 8. Ukisoma Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mstari wa 9, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Tusiende kama farasi na nyumbu ambao hawana akili. Neno linapokaa ndani yako unaweza ukazimisha hawa watu wanaokuwazia maovu vitandani mwao. Na ni kwa namna gani unaweza kuzimisha maovu yanayofanyika kwenye vitanda vya watu wanapoenda kulala? Ayubu 38:18. Ayubu 38 mstari ule wa 10 Na 8. Neno linasema umeyafahamu mapana ya dunia, haya sema ikiwa unayajua hayo yote. No. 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 Ayubu 38:13, samahani. 12 na 13. Neno linasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza, umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Kwenye Mika anatuambia ole wao watu wakusudiao uovu, watungao uovu kwenye vitanda vyao, na asubuhi huamka na kuutekeleza. Sasa kanuni ya kuunyamazisha uovu uliotungwa kwenye vitanda, watu wakiwa vitandani mwao, unapoamka asubuhi, neno linatuambia iamuru asubuhi tangu siku inapoanza. Ndio maana tuna maombi ya alfajiri. Iamuru asubuhi yako tangu siku yako inapofanya nini? Inapoanza. Anasema umeajulisha mapambazuko mahali pake. Kumbe mapambazuko yanaweza yakasogezwa. Kumbe vitu Mungu alivyokusudia uvipate leo tarehe 7 mwezi wa 3 vinaweza vikahamishwa. Kuna watu hawanielewi. Nasema hivi, vitu Mungu alivyokusudia uvipate. Kumbuka day 1 nilikwambia kuna siku ya uovu na siku ya mema. Zote zipo kwa mwanadamu. Siku ya uovu inaweza ikakutokea, lakini unaweza ukaizuia. Na siku ya mema inaweza ikatokea, lakini kwa wewe kutokujua unaweza ukaizuia isitokee. Kwa sababu gani? Inaweza ikaibiwa huko ndani. Ndio maana anasema uiamuru asubuhi tangu siku yako inapoanza. Sasa siku inapoanza, asubuhi yako, kuna asubuhi za kawaida kama sasa hivi ilivyo asubuhi, lakini kuna asubuhi ambayo ni mwanzo wa majira kwenye maisha yako au mwanzo wa kitu fulani. Kwa mfano, unapoenda kuanza biashara yako, first day ni asubuhi yako, au unapopata maono ni asubuhi yako. Sasa yale maono unayafanya fanyaje ili aweze kutokea? Ile biashara unapoianza unafanya fanyaje? Anasema ni lazima uiamuru. Kuna maneno unayotakiwa uyatamke kwenye kitu chako unapoanza ili kiweze kuwa stable. Unasema nini? Waganga na wachawi wanachokifanya, wanahakikisha wameweka wakfu vitu vyao kabla hawajaanza kufanyia kazi. Njoo kwa watu wa Kristo. Kanuni za kibibilia hatujui, tunaenda saa nyingine kama nyumbu na mafarasi. Kwa nini nasema hivi? You can't start your business before going to your altar. To God's altar, kumtengenezea Mungu madhabahu. Ni lazima umtengenezee Mungu madhabahu. Umwambie Bwana, umenipa wazo la biashara. Kama amekupa wazo la biashara, kalitolee sadaka. Oh, akikupa neno, akikuwezesha kulimanifest likaanza. Usianze tu kufungua duka lako. Nenda kafanye ibada. Nenda kaweke wakfu. Rama shanda rabo saka. Hiyo ni asubuhi yako. Asubuhi yako unaiamuru kwa staili gani? Unaamuru ndio kwa maombi, lakini sio kwa maombi tu, na kwa sadaka yako. Maana neno linasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Oh, if you love your business, you like your work, kwa nini uitengenezei madhabahu? Kwa nini utengenezi madhabahu? Ibrahimu alipotoka Harani kwenda kule kwenye nchi ya ahadi, neno linasema alipokanyaga tu miguu yake kwenye ile nchi, alimjengea Mungu madhabahu. Alijenga madhabahu. Wanachotushinda upande wa pili, wanajua kutekeleza kanuni za kiroho, lakini sisi huku tunaenda kikawaida kawaida. Siku moja nikiwa niko naendelea tu na shughuli zangu, ikaingia message kwenye simu yangu. Mtu alikosea, anamtumia kijana wake, anamwambia mwanangu, chonde chonde, ni wiki 2 sasa zimefika, yale mabasi ulioagiza yamefika, yamepaki kwa sababu bado hatujayafanyia ibada. Njoo huku, yale makafara tunaotakiwa kufanya tufanye ili aingie barabarani. Hawa ni watu wa mataifa. Message ikaingia kwenye simu yangu. Nikasema, Lord Jesus, what are you teaching me? Kiukweli mimi sijawahi kwenda kwa mganga, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini Roho Mtakatifu kaniambia hiyo message haijaja kwako bahati mbaya. There is something which I'm teaching you. Wenzenu wa upande wa pili kabla hawajaingia barabarani hakikisha wamejenga madhabahu kwenye mambo yao wanayojua. Lakini nyie mnaenda tu kichwa kichwa. Mungu nilimwomba amenipa biashara, sadaka yenyewe unaenda unatoa unavyojua. Yani we are not serious. Tunaenda ili mradi. Ole wao, anasema wako watungao maovu vitandani mwao.
Wewe ukiwa unafanya kashere kako pale, umeweka biashara yako, sijui umefungua supermarket yako, hujaijengea madhabahu, na kwambia yuko anaenda kulala na saga meno yake, anasema hiyo biashara naipaka mavi. Unasema Lydia, unasema nini? It's a biblical. Nenda kasome kitabu cha Malaki. Mungu anasema mmeniasi, mmeniacha, sadaka zenu mnazozitoa hamjazitoa kwa staili ninayotaka, nitapaka mavi nyuso zenu. Oh, shetani ni mzee wa kukopi na kupesti. Kama Mungu mwenyewe akikasirika anasema atapaka mavi, kwa nini shetani asipake? Unashangaa biashara yako imepigwa kipapai. Nacheka kama mazuri, lakini Christians, wake up. Let us wake up. Let us wake up. Wako watu wakusudiao maovu vitandani mwao. Mungu amekujalia katoto kako kazuri, umejifungua tu leo. Siku hizi wadada unapiga picha katoto bado kamefunikwa na zile nani vibebisho vya hospitali, akijafungua hata macho kimefunikwa na zile kanga, unakapiga picha unakarusha Facebook, si unarusha wapi? Hujakafunika hata na damu ya Yesu. Unapiga picha na mume wako, ndio ni nzuri, mmekaa mahali hujafunika na damu ya Yesu, unarusha huko. Wako waovu wanaowaza maovu vitandani mwao, wanasema ngoja tumkomeshe. Tengeneza madhabahu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu. Ayubu anaposema umeiamuru pambazuko yako, hakikisha kila kitu umekiweka wakfu. Unawakung'uta waovu. Unapoweka wakfu vile, umewatolea sadaka, umewafunika kwa damu ya Yesu, umeomba. Ndio staili ya kukung'uta waovu wakae mbali na mapambazuko yako, wakae mbali na vitu vyako. Haleluya. Anasema waovu waza maovu, afu asubuhi unayatekeleza. Kama wanayatekeleza na wewe hakikisha asubuhi ukae kindazindazi. Acha kukaa kama farasi na nyumbu wewe. Halo. Usikae kama farasi na nyumbu asiyejua mema na mabaya. Kwa nini? Kwa sababu utaibiwa vitu vyako mchana unaviona. Ngoja nitoe mfano mmoja. Mimi na rafiki yangu mmoja, dada mmoja, miaka fulani tukasema tukalime matikiti. Tukalima matikiti wewe. Halo, tukalima matikiti. Si unajua kuna kipindi upepo ulipitaga wa kilimo, tukalima. Tulivolima yakatoka. Tukatafuta mteja. Mteja alikuwa anatokea huko Kibaha huko. Tukampata. Akaja akaangalia shamba akasema nakuja siku fulani. Tukakubaliana hadi bei. Alivyokuja, sisi hatujui kanuni za ulimwengu wa roho. Amekuja, kumbe ameshawaza maovu kitandani mwake usiku kwamba anahakikisha ule mzigo ameuchukua kwa bei ndogo akapate faida kubwa. Akaja akatuambia huu mzigo, hii shamba zima anachukua kwa 300,000. Wadada wawili ambao tumeenda kulima, tena wanasheria eti tumeenda kulima. Tukasema hapana, huu mzigo ni wa milioni 3, hatukupi. Kumbuka tumeshavuna matikiti yako hapo, tumeshalipa vibarua. Ameangalia anasema mimi nawapa 300,000. Tukamwambia hatukupi. Sasa we didn't know kwamba tuna deal na mtu ambaye alishawaza uovu kitandani mwake, ameshaenda na kufanya uganga na uchawi. Akasema naondoka. Naondoka. Haya matikiti hamtayauza. Tulitafuta wateja. Kila mteja akija, mteja wa kwanza akaja akaangalia. Akasema naenda kuchukua gari, hakurudi. Mteja wa pili akaja akasema chukueni gari mniletee pale sokoni mahali fulani. Tumeyapeleka pale sokoni, mteja akayabandon, yani akaondoka. Naongea nacheka sasa hivi, lakini that day tulilia. Tumekaa kidogo hapo, hatujui kama alishazindikwa. Tumekaa, akatokea mfanyabiashara mmoja mwanamke mwenzetu akasema, jamani wadada, mimi naonea huruma, mbona huu mzigo ni mzuri tu, mimi nayauza, hela ninawapa. Kwa hiyo nitakachofanya kwenye faida ambayo tutapata nitagawa kidogo, tukakubaliana vizuri. Yule dada alikaa wiki nzima ameuza matikiti mawili. Ndipo Roho Mtakatifu aliponiambia, ingawa unaenenda kwa mwili haufanyi vita kwa jinsi ya mwili, Ni lazima ujue kuna watu wanaowaza uovu vitandani mwao. Mtu anaweza kabageni biashara na wewe, alafu akaja ameshawaza, ameshaenda, ameshafanya uchafu na nini anachojua. Wewe hujakaa kama unavyotakiwa ukae spiritual life. Umekaa tu na wasema watoto wa mjini wasema kindazi ndazi, yani umekaa kiasara hasara. Anakuja anakupiga, hutauza, utafanya nini? Na hasara unapata. Kesho yake ukipata mzigo utamwita njoo, na atachukua kwa bei rahisi, ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo yanaumiza, lakini lazima tuyajue. Wafalme wa Pili, nataka tuone kitu hapa, namna ya kufanya unapodili na watu wanaopanga uovu vitandani mwao ili kukuangamiza. Wafalme wa Pili mlango ule wa 6. Leo mtaniongezea dakika kidogo. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 hadi wa 20. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 hadi wa 20. Neno linasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israel. Akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwako mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israel kusema, jihadhari usipite mahali fulani kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israel akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Nataka uone chumba chako cha kulala. Kwa hiyo mfalme alikuwa anapanga vitu, afu kuna vingine alikuwa vile most secret alikuwa anavifanya kwenye chumba cha ndani cha kulala. Anasema, akasema, enendeni mkamwangalie aliko nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa kwamba tazama yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema watumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wa Mungu akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia sio hii, njia hii sio, na mji huu sio. Nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini hapa, mtu wa Mungu? Nimesema wako watu wanaowaza maovu vitandani mwao usiku na huyafanyia kazi asubuhi. Halo. Hapa ni habari ya Elisha nabii wa Mungu na Washami na mfalme wa Israeli. Neno linasema Washami walikuwa ni maadui wa Israeli. Kwa hiyo Elisha kipindi cha unabii wake, kila kitu ambacho maadui zao walikuwa wanapanga, mfalme wa Washami anapanga, Mungu alikuwa anamfunulia Elisha. Kwa hiyo Elisha alikuwa anaenda kumwambia mfalme ya kwamba maadui zako leo watapita, let's say kwa hapa Dar es Salaam wanaambia watapita Afrikana. Kwa hiyo usipite hapo. Na kweli wanapita pale hawawakuti Israel. Sasa anasema si mara moja wala si mara mbili, ilikuwa mara kwa mara. Wanapopanga tu mambo yao, Elisha anadaka kwenye internet na ni kwenye nini? Kwenye zile dishi za ulimwengu wa roho, anadaka satellite dishi zake, anampelekea nani? Anampelekea mfalme. Sasa yule mfalme wa Samaria akaona, wa Washami akaona hapana, kuna mtu anampelekea adui yetu taarifa. Akaeka kikao. Akasema yani vitu vyote ninavyovifanya vinajulikana kule. Ndio mtumishi wake mmoja akamwambia, yuko nabii Elisha ambaye hata vitu vyako unavyovifanya kwenye chumba chako cha kulala kitandani kwako anavijua na anampelekea mfalme wao.
Kwa hiyo wakafanyeje? Wakapanga wamvamie Elisha usiku, wamalizie mashambulizi wakati panapambazuka. Halo. Kuna siku nilikwambia wiki hii nikakwambia usiombe ili mradi kuomba, zingatia pia malango. Ndio maana kwenye Zekaria 10:1 anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Ulimwengu wa roho una malango. Hawa watu walimvamia, walianza kupanga usiku. Usiku pia ni lango linalopitisha vitu vya kiroho vingi. Na usiku ulimwengu wa roho uko active. Kwa hiyo walipanga mambo yao, wamepanga, walikuwa wanaenda kuyamalizia asubuhi. Kwa hiyo ile alfajiri kama tunavyoanza maombi alfajiri, neno linasema msaidizi wa Elisha alitoka nje, akashangaa wamezungukwa na jeshi. Akaanza kupiga kelele, anamwambia Bwana wangu, Bwana wangu, tufanyeje? Tumeshambuliwa na Washami. Elisha akamwambia, wewe, walioko nasi ni wengi kuliko wao. Anaendelea kuhamaki, analia, anasema nini? Elisha akamwambia, Bwana, namuomba umfungue macho. Alipofunguliwa macho akawaona malaika wamewazunguka. Ramashanda rabakoria. Acha macho yetu yafunguliwe kwa jina la Yesu. Macho yako ya ndani yafunguliwe kwa jina la Yesu. Uone ulinzi wa malaika uliokuzunguka. Uone namna ambavyo unazungukwa. Ukiwa ndani ya Kristo umezungukwa kwa namna ya ajabu, usitishwe na kitu chochote. Katika jina la Yesu, macho yako ya ndani yawe wazi au yafunguliwe. Akaona jinsi walivyozingirwa. Alafu kilichofuatia, Elisha akasema, Bwana Mungu wangu nakusihi wapige upofu maadui zangu. Okay. Watu wamepanga hila juu yako. Wamewaza maovu yao usiku vitandani mwao. Wameachakata, asubuhi wayatekeleze. Unapoyaamuru mapambazuko yako, piga upofu maadui zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, kuna kipindi watu naomba nakuambia piga upofu maadui zako, unafikiri kwamba tunafanya yani ngonjera. Sio ngonjera. These things are spiritual. Kama mtu aliweza kuyapiga matikiti yetu, kuyapaka mavi, akawapiga upofu na wale wanaopita hawaoni matikiti, wanaona kama mnaeka mawe hapo mnauza. Wewe unafikiri hawawezi kupiga upofu vitu vyako? Vinapigwa. Na wewe piga upofu. It's a biblical. Unaniambia Lydia, unasema nini? Neno linasema wale vijana wawili wa Emmaus walitembea na Yesu njia mwendo muda mrefu, hawajui kama wako na Yesu, walikuwa wamepigwa upofu, macho yao yalikuwa yamefumbwa. Walipofika mwisho wa safari wakamwambia Yesu karibu, wanafikiri ni msafiri mwenzao wa kawaida, wakamwambia karibu tukale chakula. Wamefika, wamemkaribisha. Neno linasema akiwa na mega ule mkate, wakafunguliwa macho yao, kumbe walikuwa wamepigwa upofu. Kwa hiyo unapoona maadui wanakuandama, wamepanga maovu vitandani mwao, tekniki mojawapo, piga upofu. Kuna dada mmoja nilikuwa naomba naye miaka ya nyuma, kama miaka 5 iliyopita au 7 nafikiri. Sasa akaniambia kuna watu walikuwa wanamsumbua sana kwenye ndoa yake. Mara wanakuja wanafanya vurugu hizi na hizi, walikuwa si ni mawifi zake, wanamfanyia vurugu. Huyo dada nikamwambia, kipindi hicho nilikuwa sijapata ufunuo hili neno. Tulikuwa tunaomba naye, akaniambia Lydia, ninakosa amani, nataka hata niondoke kwenye ndoa yangu. Maana huyu anakuja asubuhi atanivuruga, hata huyu ataenda mwambia mume wangu hivi na hivi, tunavurugana tunavurugana. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa natoka kanisani usiku. Nikawa namwambia tutaomba usiku wa manane. Lakini ni wakati natoka nimeshamwambia tutaomba usiku, sijui tutaombaje. Nikiwa barabarani nikamwambia Roho Mtakatifu, natakiwa niombe na fulani usiku, na amenieleza kwamba kuna hiki na hiki kinapitia kwenye ndoa yake, ninafanyaje? Roho Mtakatifu aliniambia tu neno moja, wapige upofu maadui zake. Omba naye, mwambie kila siku awe anapiga upofu maadui zake wanaomsumbua, kwa sababu neno linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Yani nilifurahi, utafikiri nimepata sijui nini, lakini nikasema is this thing a biblical? Nilifika nyumbani nakumbuka ilikuwa kama saa mbili, sikufanya kitu chochote, nikaingia chumbani nikaanza kuomba. Nilipoomba Roho Mtakatifu akaniambia hicho kitu kiko kwenye Biblia. Sasa uzuri Biblia sasa hivi you can search. Nikaandika upofu.
Nikakuta Elisha aliwapiga upofu maadui zake. Nikapiga kelele nikasema asante Roho Mtakatifu. Oh, kumbe tunaweza kuwapiga upofu watu wanaotusumbua, watu ambao wanaingilia mashauri ya Bwana kwenye maisha yetu, tunaweza kuwapiga upofu. Nikasema asante, saa 8 I will be on. Nikamwambia yule dada tukutane muda fulani. Tukaanza kuomba. Baada ya mwezi ananiambia sijawaona tena, hawajanisumbua tena. Rabo shaka rama seketaya. Riko robo shaka rama seketaya. Oh, unaweza ukapiga upofu watu wakaja wanazunguka tu walioni geti lako. Unaweza ukapiga upofu maadui zako ambao wamepanga waje waiharibu biashara yako. Wakifika pale wanaona jeshi la malaika limekaa pale, wanaona moto unawaka, wanasema hiki ni nini? Kwa sababu umeshawapiga upofu. Karabo shaka rama seketaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akawapiga upofu, alafu akawakokota mpaka kwa mfalme wa Israeli. Alafu sasa mfalme wa Israeli anasema sasa hawa ni wapige. Elisha akamwambia unawapiga watu ambao ni mateka, wape chakula wale waondoke. Na wewe unaweza ukawapiga upofu, ukawapeleka unakotaka, ukawapa na chakula, alafu ukawaambia msirudie tena. Haleluya. Unaambia msirudie kucheza na mtu aliyebeba damu ya Yesu, aliyembeba Kristo ndani yake. We are more than the conquerors in Jesus name. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Kushinda ni pamoja na kuwa na techniques. Kushinda ni pamoja na kuwa na maarifa ya namna ya kufanya. Nataka nikwambie Mungu amekusudia uishi maisha ambayo ni ya utulivu, maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya furaha. You need to know spiritual techniques za kuweza kukufanya uweze kuishi maisha ya furaha, na mojawapo ni kudeal na mashauri ya watu wanaoyafanya vitandani mwao ili kukuangamiza. Rabo shakandarabakori ya maseketaya. Dili nayo. Usiamke asubuhi tu, Mungu nakushukuru umenilinda, ninaomba utembee na mimi. Tembea na Mungu ndio, lakini anza kupangua pangua mikakati ya adui. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya mwisho, muda wetu umekwisha. Natamani ujue hiki kitu. Mungu anaongea mara nyingi pia na watu kupitia ndoto wawapo usingizini katika vitanda vyao. Na kwenye hizo ndoto Mungu anaweza kukufanya au akakusaidia kufanya maamuzi ya kitu ambacho yamkini kilikuwa unakiwazia ufanyeje maamuzi. Na unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo 28:12 hadi 18. Hii ni habari ya Yakobo wakati anaenda kwa Labani. Mungu alimsemesha kwa njia ya ndoto kitandani. Kitanda chako ni lango. Usiache kukitakasa kwa damu ya Yesu. Usiache kupatakasa pale. Mahali ambako Mungu anaweza akaachilia neno ni madhabahu. Kwa hiyo fanya mahali pale pawe ni mahali ambako neno la Mungu linaweza kupita. Haleluya. Lakini ukisoma pia kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 6 na 8, Mungu anaongea na Ibrahim kwa njia ya ndoto kwa habari ya uzao wake kubarikiwa na kadhalika na kadhalika. Ukisoma pia kitabu cha Mwanzo 31:29 unakuta habari ya mtu mwingine ni Yusufu. Farao anasemeshwa kwa njia ya ndoto. Ukija kusoma kitabu kwenye Agano Jipya utaona tena wakati Yusufu anataka kumwacha Mariamu kwa sababu amepata ujauzito ambao hajui ameupata wapi. Mungu anamtokea kwa njia ya ndoto akiwa amelala. Somo la ndoto ni kitu kipana, lakini nilikuwa naongelea kwa habari ya kitanda. Ayubu anasema Mungu husema na watu zaidi ya mara moja wakati wa usiku walalapo vitandani mwao kwa usingizi mzito. Kwa hiyo kitanda chako ni mahali ambako Mungu anaweza kukupa destiny ya kwako na vizazi hata vinne hata vingapi. Kwa sababu gani? Ni kanuni za kiroho. Haleluya. Kwa hiyo usiende kikawaida kawaida. Tamani kuombea malango yako ya kitanda. Nafsi yako nilikwambia ni kitanda tunapomalizia. Usiache kuinyamazisha nafsi yako. Usiache kuwa na utaratibu wa kutulia. Usiache kufanya nafsi yako, anasema na malazi yawe safi. Kila mara nafsi yako isibebe roho za uchungu, usibebe uchungu, usibebe kutokusamehe, usibebe watu moyoni, usibebe watu kwenye nafsi, kwa sababu kile ni kitanda cha kuzalisha vitu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru umesema nasi Bwana kwa habari ya kitanda. Na kushukuru kwa ajili ya kila mtu aliyeweza kusikiliza somo hili na atakayesikiliza, e Bwana. Tazama Bwana, tunajiweka wakfu, Tukiomba rehema pale ambako hatukujua namna ya kulinda vitanda vyetu, hatukujua kulinda nafsi zetu, hatukujua Bwana namna ya kushughulika na maovu ambayo watu wanayapanga vitandani mwao. Asante Roho Mtakatifu kwa kusema nasi katika kipindi chote hiki cha siku hizi 5. Ninamsogeza kila mmoja wetu Bwana, maarifa haya Bwana akapate kuyatendea kazi, tukayafanyie kazi ili tukapate kukuzalia matunda. Tunajua Bwana unapoliachilia neno ni ili kututoa katika maangamizi, maana neno lako linasema ulituma neno lake na kuwaponya nafsi zao. Tunajua unapolituma neno lako ni ili kutuponya Bwana na kutuondoa katika uharibifu wa adui. Nami ninaomba neno hili likafanyike mbegu kwa watoto wako wa kike na wa kiume, likapate kututoa katika maangamizi, likapate kututoa katika tanzi za adui, katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu ndani ya mioyo ya watoto wako ili Bwana wakapate kuelewa, wakapate utayari wa kuweza kushughulika na kusimama sawasawa na unavyotaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamweka kila mmoja wakfu, Bwana, aliyesikia neno hili na atakayesikia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako isipungue kwetu, weza wako na nguvu zako zitutangulie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba tukiamini ya kwamba Bwana unatusikia. Ninaomba Bwana hata kwa habari ya sadaka ambazo tunaenda kuzitoa asubuhi ya leo, ninaomba umbariki kila mmoja Bwana anaenda kunyosha mkono wake katika madhabahu hii Bwana, ukambariki, ukawabariki hata wale ambao tayari wamekuwa wakitembea nasi, kwa utukufu wa jina lako ukapate kuwapa neema ya kuzidishwa popote wanapokuwepo Bwana, nuru ya uso wako ikapate kung'aa katika jina la Yesu. Tunaomba uweza wako na nguvu zako. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima, tunaomba hata kwa ajili ya malango ya weekend Bwana, na wiki inayokuja ukatutangulie Bwana, katika jina la Yesu. Tunatamka amani popote tunapokwenda siku ya leo, kwa damu ya mwana kondoo ukatupiganie, utisho wako utangulie mbele yetu Bwana, ukawainamishe Bwana hata maadui zetu, ukatupe kibali popote tunapokwenda Jehova, katika jina la Yesu. Tunatamka amani kwenye malango ya kila eneo, malango ya nchi yetu popote Bwana, tunatamka amani yako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtu wa Mungu, unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Namba hizo ni jina ni Lydia Mcharo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia YouTube kuna namba za akaunti ziko pale, unaweza ukaachilia sadaka yako, sorry, unaweza ukaachilia sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikutakia wakati mwema. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kipindi hiki. Uwe na wakati mwema. Kumbuka wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.
Nikuelewe.